Daughters. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha sana wewe ambao umefika mara ya kwanza hapa na uko mahali ambapo panafaa sana, na nimesimama hapa sasa nikuelekeze, maana in the next few minutes we shall be ushering in the new year. Si Bwana Yesu asifiwe. But before then, kuna mambo machache nataka kukuletea leo ambayo yatakuvusha katika mwaka mpya. Nitaangulia kwa kusema hivi, aliyetuongoza amerejea hoja hii mara kwa mara ya kwamba Bwana alituahidi atatubeba, si ndio hiyo? Na hapa ametufikisha, si ametubeba? Lakini wacha nikueleze, Bwana habebi watu wakati mambo yako sawa. Sijui mwalijua hiyo. Kama Bwana atakubeba, inaashiria kwamba hali ni ngumu, hali huwezani nayo, hali imekushinda. Si Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Bwana haishi siku zote amebeba mtu. Huwa inafika wakati sasa Bwana anatengeneza hali, anakuweka chini. Si Bwana Yesu asifiwe. Na neno ambalo nataka kulileta kwako na kwangu tunapojiandaa kuvuka mwaka mpya, I just want to talk to you about God the game changer. Sikia hiyo, God the game changer. Si Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye anabadili hali. Kiingereza kina uzito. When you talk of a game changer, it has some weight in it. Maana a game changer is an event. Wanasema is an event, idea or procedure that affects a significant shift in the current way of doing or thinking about something. Na mahali ambapo nataka kusoma, ninataka, I don't know why this came into my mind, na watu hapo watashikanisha nasema nini. Imagine lile neno ambalo nilihubiri mwaka tukiwa na shukurani, ndilo neno ambalo moyoni mwangu bado Bwana nataka niliongee, lakini linakuja kwa njia tofauti. Si Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, na ninasoma sura yake ya pili aya ya 4 hadi 7 ama 8 hapo. Nimesema Mungu anayebadili hali, God the game changer. Na niliona wengine wanataka kuandika hiyo jina game changer. When you talk of a game changer, we are talking of an event, an idea, or a procedure that affects, or rather, that effects a significant shift in the current way of doing or thinking about something. Si Bwana Yesu asifiwe. Haya sasa, okay, now there we are. Maandiko inasema pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamepata nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, lakini waliokuwa na njaa sasa hawana njaa tena. Naam, huyu aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, lakini aliye na watoto wengi amehuzunika. Bwana huwa naye hufanya kuwa hai, hushusha hadi kuzimu, tena huleta juu. Verse 7. Bwana hufukarisha mtu na hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Verse 8. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jani, ili awaketishe pamoja na wakuu, awakakirithi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Si Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo nilisoma sura ya pili ni wimbo, we call it the song of Hannah. Ni wimbo ambao uliimbwa na Hana. Na mtu ili apate kuimba wimbo kuna hali ambazo amepitia. Si Bwana Yesu asifiwe. Na Hana anapoongea maneno hayo analinganisha mambo mawili kwa mawili. Anasema Bwana hushusha, Bwana huinua. Anasema waliokuwa wamepata shibe Wapate kushiba. Hana anapoongea maneno haya, sasa nishike, maana nitakimbia sana. Ukifanya utafiti na udadisi wako kama wewe ni msomi, huwa tunasema hadithi ya Hana mnaifahamu sana, maana Hana alikuwa na mke mwenza aliyeitwa Penina, si unajua hiyo? Na Hana, ukifanya udadisi wako utagundua ya kwamba yeye ndiye alikuwa mke wa kwanza wa Elikana, sio Penina. Na ukifanya utafiti wako, inasemekana Hana aliishi miaka 19 pasipo mtoto. Niwakumbusha hii. Na kulingana na tabia na desturi zao za siku hizo, iliaminika ya kuwa kama mtu angeolewa aishi miaka 10 bila mtoto, mambo yalikuwa mawili. Moja, aruhusu mumewe amtafutie mke mwingine, au huyu mke amtafutie mume wake mke mwingine wa kuzaa na yeye. Sijui, wacha nieleze maandiko. Sasa inaonekana hivi, huyu Penina anapoingia kwenye maisha ya Hana, Hana alikubalia. Na kama kuna mateso aliyopata, kama kuna matatizo aliyokumbana nayo, yalikuwa ni miaka 9, 9 good years. Because for the 10 years alivumilia utasa wake. Lakini baada ya miaka 10 lazima mwingine angeingia. So dhihaka na mateso na matatizo na kejeli alizopata alizipitia miaka 9. Wanasema hivi, huyu Penina alipoamka asubuhi alimuuliza Hana, je, umeosha watoto wako? Na mtu hana nini? Wakati mwingine angemuuliza Hana, je, umemshonea mtoto wako wa kwanza jozi? Ila hana mtoto. Na mambo haya yaliuma moyo wa Hana sana. Sasa nisikize, Hana alipofanya maombi yake, maana majira hayo yote Mungu tu alimbeba kama tunavyosema, maana kuishi miaka 19 ukiwa na utasa na miaka 9 ukikejeliwa, hapo ni neema, ni kubebwa tu na Mungu. Si Bwana asifiwe. Na maandiko inasema mambo mawili, ya kwamba Hana alipofanya dua zake, maandiko inasema Mungu God alisema, God has remembered me, God has looked at me. Mambo mawili, Bwana amenikumbuka, Bwana amenitazama. Si Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize nikueleze. Kilichonishangaza ni hiki tumesoma katika mahali ambapo Biblia inasema mwanamke aliyekuwa tasa amezaa watoto 7. Sijui kama niona kitu kama hiyo, lakini kile nataka kuingiza, nitafika hapo haraka maana nataka kukimbizana na muda. Ukiangalia sura ya kwanza, usome kwa umakinifu sana. Maandiko inasema hivi, ukisoma kwa umakini sana, ya kwamba Bwana alipofungua tumbo ya Hana alizaa vijana watatu wa kiume na vijana wawili wa kike. Sio kama mmesoma hiyo, wengine hawajaona hiyo. Alizaa watoto watano. Nataka kuingiza concept haraka hapa. Si mzuri kusoma hiyo maandiko. Okay, look at verse right. Okay, look at verse 5. Anasema verse 5, walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, lakini waliokuwa njaa sasa hawana njaa tena. Naam, huyu aliyekuwa tasa amezaa watoto 7. Sikia hiyo. Lakini aliye na watoto wengi amehuzunika. I want you to see that. Kile anachosema, na nitakuingiza hiyo dakika chache. Bwana amebadili hali. Aliyekuwa na watoto sasa hana watoto. Wacha niingize. Aliyekuwa anamcheka, kicheko kimeenda kwake. Aliyekuwa anamsema sasa anasemwa. Hebu nisikize nikueleze. Utaenda kusoma, sina muda. Lakini maandiko inasema kwamba Mungu alipata kumwonea huruma Hana Na Biblia yasema akawa na watoto hao watano, lakini sikize, inasemekana hivi, baada ya Hana kupata mtoto wa kwanza, alipopata mtoto wa kwanza, watoto wawili wa Penina walikufa. Alipopata mtoto wa pili, yani kuzaa kwake mtoto mmoja, Penina anapoteza wawili. Sasa nisikize, kama alikuwa na watoto tano, Penina alipoteza watoto wangapi? Sasa acha niingize sababu inayosema kwamba mama huyu aliyekuwa tasa amezaa watoto saba, hakuwa na saba, alikuwa na watano. Lakini kinasemekana hivi, alipozaa mtoto wa tano, kwa sababu Penina aliona jinsi mambo yalienda, akasema moyoni mwake, sasa nitaenda kwa Hana nimsihi aniombee huyo Mungu asiwe watoto hao wawili waliosalia. Maana alipopata mtoto wa nne, Penina alikuwa watoto wake wangapi wamekufa? Mnapeleka hesabu, wanane. Sasa akaenda kwa Hana akamwambia, maana umepata kibali kwa Mungu, niombee sasa watoto hao wangu wawili wasalie. Na alipoona Mungu amesikia maombi mengine ya Hana, akasema hata hao watoto sitaki waitanishwe nami, nimekupa waitanishwe nami. Ndio maandiko inasema aliyekuwa tasa amezaa saba, wale wake tano na wengine wawili. Si Bwana Yesu asifiwe? Neno langu mwaka huu tukimaliza, tunapoingia mwaka mpya, and I feel convinced in my heart, God is bringing about a new thing. Bwana anabadilisha hali yako. Kile ambacho kilisemekana hukiwezi, atakuwezesha. Vile ulionekana uko chini, wewe ni bure, Bwana atakushughulikia. Maana waliokuwa juu wataletwa chini, waliojiinua watashushwa, waliofifia watainuliwa, waliokosa wataitwa wamepata katika jina la Yesu. Because our God is a game changer. Si Bwana Yesu asifiwe? Aliyekuwa na watoto hana, sisikia, aliyekuwa na watoto hana sasa, mpaka wale walikuwa wake wawili amepeana. Ndivyo hawa moyo. Aliyekuwa kwa moyo. I feel in my heart, kuna mtu mwaka mpya tunapoingia, kilio aliyolia miaka mingi, kusema aliyosema miaka mingi, kejeli zilizosemwa, waliokusema sasa watasema Mungu amekushughulikia. Waliokudhihaki watasema una Mungu. Zaburi 30 aya ya 5 na sadiki husema, Zaburi 30 aya ya 5 na sadiki husema maneno haya. Unaona, wacha unaona Hana ingawa miaka 9. Hebu ambia mwenzako wewe ni mwaka moja tu, uchumi umeharibika moja. Wacha. Si ni mwaka moja tu. Biashara imeharibika mwaka. Mambo yako imeharibika mwaka. Hana alienda miaka 9. Sikia hiyo. Na Mungu ametubeba maana alijua mambo ni mazito. Lakini sasa atakaposhughulikia hali utawekwa chini. Si Bwana Yesu asifiwe? Ndio uwe na ushuhuda ya kwamba ũrĩa tugaga tiga nĩ Jesu niĩ ndingĩreka atĩa? Maana mambo ingenibeba, ningefurishwa na mambo, lakini kwa sababu Bwana alishughulikia hali zangu, walionicheka sasa wananisifu. Walionisema mimi ni bure wanasema mimi ninawafaidi. Maandiko inasema hivi, maana ghadhabu zake ni za muda mfupi tu, radhi yake ni ya milele. Kilio huweza kuwepo usiku, lakini furaha huja asubuhi. I love that. For his anger lasts only a moment, but his favor lasts a lifetime. Weeping may remain for a night. Get that? But rejoicing comes in the morning. I think I'm speaking to someone. Your morning is coming. As we usher in the new year, I want to declare to you, your morning is coming. Your weeping is being taken away. Ile mambo watu walisema, wakaona wewe hausongi, mambo yako yalikwama. Ninaamini kuna Mungu anayebadili hali. The same God alibadili hali ya maandiko husema, mimi napenda maandiko. Wewe usijali. Hao waliojifanya wako mbele walikuwa wanakuwekea. Maandiko husema wenye watu wasio haki Huchuma na kuweka mali kwa sababu ya walio haki. Si Bwana Yesu asifiwe. And I want to say this tonight, that God huyu ambaye tulimwamini ametusimamisha. Wengine hawakujua maisha itakuwa namna gani, mwingine hakufikiri mtoto atasoma, lakini amesoma, mwaka imeisha. Things were tough for us, but I want to believe God is bringing a change in your life. Si Bwana Yesu asifiwe. And the things that we have experienced, because we believe in a God who is a game changer. Wacha niingize mzuri. Niingize mzuri. Unajua kuna mambo inakuja kwa maisha, unaona mpaka watu wanakuchezea. Si ndio hiyo? Wanakufanya ni kitu cha kuchezea. Wacha niingize in that literal language. Game changer ni gucenjia mũthako. Basi uria ũrona wĩ mũndũ tũhũ, andũ makũrangarangage, Ngai agacenjania mũthako ũcio ũrĩa onage mbere ũkamũrũga. Ndio kana ũranjũka. That's what I mean by a game changer. He brings an event in your life that brings what we call a shift ya maisha yako. Si Bwana Yesu asifiwe. So usijali mambo yanakuwa mazito, lakini naamini Mungu maana hushughulika, atashughulika mwaka hii katika jina. We need to be optimistic. Lazima tuwe na matumaini. Wengine wakisema hali ni mbaya, sawa ni mbaya, no madole wararira, maana Mungu alikubeba. Sasa ninakuambia mwaka huu si wa kubebwa, mwaka huu ni wa kujitembeza, maana Mungu atashughulikia, na akishughulikia watu jinsi waliona ĩ ũyũ rĩ tiga nĩ Ngai angĩathire tene. Rĩu Ngai ũcio nĩegũkũiga thĩ, rĩu ndagũkua rĩngĩ. Andũ acio monaga ũgĩthira mone ũgĩtwara, andũ acio monaga ũtarĩ mbere na thutha mone nĩ watuĩkire mũndũ ũngĩrĩgĩrĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. And this is what I feel in my heart. Amen. Jana sikutaka kuhubiri sana, nilitaka kuhubiri kidogo hivyo tu. But my point is this: God is our game changer. Sikia hiyo, God is our game. Usisumbuke, atafanya kwa njia gani? Usisumbuke, Mungu atafanya kwa njia gani? Usisumbuke, lakini Mungu atashughulikia. Usisumbuke, kile ulihitaji, usisumbuke. God knows how he's going to get to make that game work for you. Usisumbuke, just believe in him. Na uamini ya kwamba kama alikushikilia mwaka hiyo, hata mwaka ujao atakufanyia makubwa kwa jina la Yesu. Si Bwana Yesu asifiwe. Nisiseme mambo ya watu, maana sipendi kusema mambo ya watu. But some of the testimonies we get, they really encourage us. Do you know? Mungu anaweza leta tu kitu na wewe hujui ni kitu analeta. Na acha niwaambie leo na niwakumbushe tena. Ingawa Mungu atafanya mambo ambayo si ya kawaida maishani, nisikize, he will never come in person. Tajua ndogo tera mundu Ngai ndagoka. Mwene Ngai ndagoka. Ayo hao washikaji maneno. Baba Winnie, you never see God physically coming to you. Even as he works things for you, he will never come in person. Listen and get it right. Ngai ũcio rĩ, he knows how he's going to command mambo ifanyike katika maisha yako na mambo ibadilike kwa jina. So we need not to worry. And I thank God. Hiyo si ilikuwa neno la Sunday ya kwamba we need not to worry. Sijui why worry? Sijui tulizo. Kwa nini tuwe na why should we worry? Because God is in charge. Na kama anashughulika atatutengenezea mambo kwa jina. Mimi sina shida na mambo. Hata watu wa sema, and I want to ask you this with all humility. Mnafikiri I believe there is God in heaven ambaye tunaamini atatubadilishia mambo kwa jina. Me, I don't know how he do it, but I feel convinced he is going to do things work for us and work for our favor. Katika jina. Mũndũ ũraigua ta ndamwarĩria gwakwa igũrũ. Amen. And we need to trust in this God. Yeah, someone said, I don't know what to God holds my yeah. Sijui kesho ina nini yangu, lakini kile ninajua ni kwamba Mungu ameshika kesho yangu. Si Bwana Yesu asifiwe. Oma kwa wega nĩ rĩngĩ, si wega.
Wewe simama, you do what I tell you. Wewe simama. Mmoja na ngoja tuniongee mambo mengine mengi. Wewe simama, achana na maneno mengi. Achana na maneno mengi. Sasa sijui umestruggle na mambo gani? Hata ulijisikia kweli ungeisha. Huh? But here I am today telling you this. Mungu ametuahidi leo. He is going to be our game changer. Atabadilisha mambo. Si Bwana Yesu asifiwe. Waliosema sisi ni wajinga, sisi ni wapumbavu, watasema sisi ni wenye hekima. Waliotukopesha sasa tutawakopesha. Amen. That's what the Bible says. Mimi naamini mwaka ujao kuna mtu atatafutwa hapa akopeshwe. Yaani maana itaonekana si alisema yeye ndiye hutajirisha, yeye ndiye hufanya wengine kuwa waliokuwa matajiri amewafanya maskini, walio masikini amewatajirisha. Amen. Hata wewe uliosumbuka na magonjwa, ninaamini Mungu ana uwezo wa kubadili hali, aondoe magonjwa hayo, sasa upate afya kwa jina. God is the game changer. Amen. Baba, tunakuamini kwamba unaweza yote, na leo hii tuko mbele zako kwa jina la Yesu. Umetubeba mwaka huo na siku hizo zote, mambo yametusonga, mambo yametusukuma, uchumi umekuwa mbaya kwetu, lakini Bwana tunakushukuru, maana wewe hujatuacha, wewe hujafanya tukose, hujafanya tupungukiwe. Bwana umetutoshelesha kwa yote katika jina la Yesu. Tunakushukuru leo, maana neema yako ilituleta umbali huu, msaada wako ulituegemeza, msaada wako ulitusimamisha katika jina la Yesu. Asante kwa umbali huu, asante kwa msaada wako, asante kwa kutunukiwa na wewe, asante kwa kubebwa na wewe. Bwana, tumeona uaminifu wako. Bwana, tumeona nguvu zako. Bwana, tumeona msaada wako katika jina la Yesu. Tunaamini tunapofika mwisho wa mwaka huu, Bwana, tunapoingia mwaka mpya, wewe uliyenena na mioyo yetu, Bwana utabadili hali zetu katika jina la Yesu. Waliosema wameisha, Bwana watasema wamesimama. Waliosema wamekopesha, Bwana utawatajirisha katika jina la Yesu. Waliokosa utawapa, waliopungukiwa utawakidhi haja zao katika jina la Yesu. Walioonekana wamekosa msaada, Bwana utawapa msaada wao katika jina la Yesu. Waliodhihakiwa, Bwana utafanya watukuke katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu tunayeamini, Mungu uliyesimama na Hana miaka 9, una haki ya kusimama nasi watu wako katika jina la Yesu. Hatuna shida na uchumi ulivyo, twajua Bwana wewe ndiye unaye control kila kitu. Bwana, tuamini uchumi hata uzoroteke, uchumi uharibike, una uwezo wa kutuinua, una uwezo wa kutushughulikia katika jina la Yesu. Tunakuamini usiku wa leo, tunapoingia mwaka mpya, unaingia nasi katika mambo mapya katika jina la Yesu. Uliowabeba Bwana, sasa unawaweka chini, wajitembeze kwa ushindi, wajitembeze kwa neema ya kipekee katika jina la Yesu. Waliong'ang'ana na mambo, Bwana ukawabeba juu ili wasianguke, wasijikwae. Bwana unawaweka chini kwa ushuhuda mkuu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu asubuhi yetu imeingia na giza la usiku umeondoka katika jina la Yesu. Bwana unafanya tunapoingia mwaka mpya, kati yetu kukawa na watu walio na wimbo, kati yetu kukawa watu walio na mashuhudio, kati yetu kukawa na watu walio na raha katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunakuheshimu kwa ukuu wako katika jina la Yesu. Umbali huu Bwana wewe ndio umetuleta, tunakuita Ebeneza. Umbali huu Bwana wewe ndio umetubeba, tunakuita Ebeneza. Na mahali masaa na dakika zilizosalia, tunaamini Bwana utatuvukisha katika jina la Yesu. Na kile ambacho Bwana umetutengenezea, tunaamini tunakipokea katika jina la Yesu.
Maisha yetu yakabadilika, hali zetu zikabadilika, uchumi wetu ukabadilika, biashara zetu zikabadilika, afya yetu ikabadilika katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye na uwezo, wewe ni Mungu uliye na mamlaka. Bwana, unaondoa kila aina ya utasa, unaondoa kila aina ya uzito, unaondoa kila aina ya kutoweza. Tunakuamini usiku wa leo katika jina la Yesu. Tuvushe Bwana wa mbingu, tuvushe Yehova uliyetuleta umbali huu katika jina la Yesu. Watakaotuona waseme umekuwa msaada wetu, watakaotuona waseme umetushughulikia, watakaotuona waseme umetufadhili, watakaotuona waseme umetutajirisha, watakaotuona waseme umetuinua katika jina la Yesu. Twatoa maisha yetu kwako, maana wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba uende nasi. Bwana, tunaomba uende nasi. Bwana, tunaomba uende nasi. Hatuwezi hata mahali tulifika pasipo wewe. Tunaomba uende nasi katika jina la Yesu.
Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ee Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tuwatua shingo ngumu, tusamehe. Uso wako hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuwatua shingo ngumu, tusamehe. Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Pengine uko hapo usiku wa leo na hakika unasikia safari hii imekuwa nzito sana. Umesikia asipokuwa ni Mungu tu amekusimamisha, pengine ungefaulu, ungefanya, ungefika. Na kama ambavyo tumesema kwamba Bwana asipoenda nasi hatuwezi. Ninaamini usiku wa leo, maana Bwana amesema anaweza badili hali zetu. Yupo hapa, atatuelekeza, atasonga nasi hatua nyingine katika jina la Yesu. Kama uko hapo wasikia mambo yamekuwa yamekusonga, yamekuwa mazito, hata pengine ulifika mahali ukakata tamaa, isipokuwa tu ni Mungu kukurehemu, pengine hata ungefika mahali ulipo leo hii. Ninaomba tu kama hapo unasikia una hoja ya moyo, umesongwa, unahitaji Bwana afanye upya nguvu zako, unahitaji Bwana akushughulikie, unahitaji Bwana Akufanyie jambo tunapoingia mwaka mpya. Tafadhali naomba inua mkono wako juu sasa katika jina la Yesu. Kama uko hapo, kama uko hapo inua mkono wako. Kama uko hapo inua mkono wako. Bwana yu hapa na ana haja sana nawe. Hakukuleta kwa sababu haukuwa na shughuli za kufanya, lakini alikuleta kwa sababu alihitaji usikie neno hili ya kwamba ana haja nawe. Amekubeba maana ana haja nawe. Amekubeba maana anakudhamini katika jina la Yesu. Na huyu Bwana ninaamini ana haja ya kubadili hali zako katika jina la Yesu. Uliosemwa iliyoonekana kana kwamba haiwezekani, Bwana athibitishe maishani mwako kwamba yanawezekana kwa jina la Yesu. Bwana, twakuaminia maisha yetu kwa jina la Yesu. Wewe ni hapa usiku wa leo Bwana, na mioyo yetu ni wazi katika jina la mwanao. Bwana, msaada wako twauhitaji. Bwana, twahitaji nguvu zako katika jina la Yesu. Safari kwa wengine imekuwa ngumu, imekuwa nzito, na Bwana, isipokuwa ni wewe uliowafikisha hapa. Wengine walikata tamaa, wengine waliona kana kwamba hawana mbele. Bwana, leo hii katika jina la Yesu twakushukuru kwa uaminifu wako, twakushukuru kwa kuwasimamisha, twakushukuru kwa kuwaneemesha katika jina la Yesu. Na wewe uliyesema nasi Bwana, twahitaji nguvu leo ili safari iliyo mbele zetu Bwana tukaandamana nawe katika jina la Yesu. Bwana, twahitaji nguvu jipya, twahitaji uhuisho leo hii katika jina la Yesu. Waliokata tamaa hata leo hawajui kana kwamba itawezekana kesho. Bwana, tuomba ukawahuisha, ukawafanya upya matumaini yao katika jina la Yesu. Tunapotafakari mahali tulitoka, Bwana ukatutia moyo leo, tukakutumaini wewe, tukakutazamia wewe katika jina la Yesu. Uzito wote tuliobebana nao Bwana, tukakutumaini wewe kwamba una uwezo wa kutupa pumziko katika jina la Yesu. Watu hawa ni mbele zako Bwana, wajua hoja zao, wajua mioyo yao, wajua mahitaji yao, wajua kushindwa kwao, wajua unyonge wao, wajua udhaifu wao. Bwana, ninawainua kwako katika jina la Yesu, ili wanapovuka mwaka mpya wakavuka na upya wa nguvu zako, wakavuka na upya wa msaada wako katika jina la Yesu. Fanya upya matumaini yao, fanya upya nguvu zao katika jina la Yesu. Fanya upya mtazamo wao katika jina la Yesu. We have faith in you today. You are going to bring about a change in our lives in the name of Jesus. No matter the situations that we have faced, no matter the things that we have encountered, but we have hope in you today. As we usher in the new year, you are going to give us the newness of life in the name of Jesus. Asante Yehova, maana wewe ni mwaminifu, unatujali, unatushughulikia, unatujua sana. Bwana, twakutumaini, Bwana, twakutazamia katika jina la Yesu. Geuza hali zetu, geuza maisha yetu, geuza mtazamo wetu katika jina la Yesu. Tusione kushindwa tena, tusione kusemwa tena, tusione dhihaka tena, tusione madharau tena, tusione kuanguka tena, bali Bwana tuone ushindi wako katika jina la Yesu. With you we want to believe tonight that our victory is assured in the name of Jesus. Haijalishi ni kipi tumepitia, lakini Bwana tunakushukuru. Bwana tunakushukuru. Bwana tunakushukuru, maana wewe umekuwa nasi katika jina la Yesu. Leo tunavuka kwa ushindi, tunavuka kwa nguvu mpya, tunavuka kwa mtazamo mpya, tunavuka kwa kuinuliwa, tunavuka kwa kutukuzwa katika jina la Yesu. Walio chini Bwana utawainua, walioshindwa utawasimamisha, walioinama utawasimamisha katika jina la Yesu. Bwana, tuko mbele zako, tuamini wewe ni pamoja nasi Katika jina la Yesu. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakuamini kwa uaminifu wako. Asante Yehova, asante Yehova, asante Yehova, asante Yehova, asante Yehova. Tunakushangilia leo, maana msaada wako ni hapa, uwezo wako ni hapa, nguvu zako ni hapa, kuinuliwa ni hapa, katika jina la Yesu. Asante Yesu,
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu,
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Tunakupenda,
Tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda.
Tunakupenda,
Tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda.
Twakuinua,
Twakuinua, twakuinua, twakuinua.
Twakuheshimu,
Twakuheshimu, twakuheshimu, twakuheshimu.
Amen. Ya, mwambie anabadili hali zako. Sasa uoga uondoe. Uoga uondoke kwa jina. Yeah, he is going to change things for us. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you friends, I don't know how it will work, but what I know, God is going to do it. Mark my words. Amen. Unajua Mungu hafanyangi kazi vile tunafikiriana. Ama namna gani? Unajua watu wanafikiria Mungu anapitia njia hii anafika hapa. Hapana. Mine is to make you have an expectant heart. Moyo uliotarajia ya kwamba Bwana atakufanya kitu kwa jina la Yesu. Si Bwana Yesu asifiwe. Yeah, now it's almost what we call a countdown. Are you there? Hold on, hold on, hold on, hold on. Hello? Hold on. Sishikilia tu. Sina tuhesabia. Shikilia tu. It's a minute and some seconds, eh? Sasa ikifika dakika nitawahesabia alafu then tutaingia ama namna gani? Bado. Bado, follow bado, bado. Bado. Ngoja. Bado, bado. Ngoja. Look at that one. We have 43 minutes to go, 42 minutes to go, 41. Si unaona inafanya countdown? Haya, ambia mwenzako ngoja sasa. Ni dakika za kuhesabu. Dakika za kuhesabu. Ya, dakika za kuhesabu ndio hizi. Ya, ngoja, we are moving on. Almost there. Hold on. Look at the screen. Yeah, look at the screen. Si ndio yetu? Yeah. Look at the screen. Okay. 9, 8, Ni mwaka wa kubadilishiwa hali. Amen. Amen. Whatever you have been going through, tell yourself today, it's over. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. Ĩra mũndũ atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ mwerũ ũkũnyona ndĩ mũndũ mwerũ. Yeah, because God is changing the game. Amen. Yeah, amen. This is the year of the Lord. And I want to assure you, I don't know why I feel this conviction in my heart. I don't know how he'll do it, but I feel kuna watu watabadilisha hali zao. Kwa jina, people will tell stories ambao si za kawaida. Kwa jina, kuna watu watasema ingawa mliona kanisani, mimi hamkujua hali yangu, lakini Mungu amenishughulikia. Amen. Amen. It's my prayer today ya kwamba Bwana akubadilishie hali zako kwa jina. Kiuchumi akubadilishie hali, kiafya akubadilishie hali, kiroho akubadilishie hali, kifamilia akubadilishie hali. Jina la Yesu. Amen. This is the day, this is the day that the Lord
has made, that the Lord has made. I will rejoice, I will rejoice and be glad in it, and be glad in it.
Oh,
This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it.
yes.
This is the day, this is the day that the Lord has made.
This is the year.
This is the year that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice, I will rejoice and be glad in it, and be glad in it.
Oh,
This is the year that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the year, this is the year that the Lord has made.
this is the morning.
This is the morning that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice, I will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the morning that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the morning, this is the morning that the Lord has
This is the morning. Yes, we shall rejoice. Amen. Lovely. Lovely. This is the morning. This is the day. This is the year. In Jesus' name. Amen. God is taking away our mourning and I replace na joy. Amen. Sinaambia ndio Mungu anafanyaga. Akiondoa kilio analeta raha. Si Bwana asifiwe. Yeah, look at your friend, mwambie this is your year. Sasa unajua mimi ni mawabisha wao. Sasa mambo yangu imekuwa.